A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum watazamaji wetu wa Mizani Online. Katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunausubiri kwa hamu na utawasili inshallah katika kipindi cha wiki kisichozidi wiki mbili zijazo, tunatanguliza kutoa nasaha kwa Waislamu Tanzania kote ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, ni mwezi unaotaka Waislamu wakutwe wakiwa katika hali nzuri ya furaha ili waweze kukabili ibada pasina kuwa na matatizo. Na moja tutakalolizungumzia hapa ni kuhusu ni nani ambaye anayo mamlaka ya kuwatangazia Waislamu wafunge saumu ama wafungue. Tunasema hivyo kwa sababu suala la kufunga na kufungua saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani likifuatiwa na sikukuu ya Idul Fitr limekuwa likitumiwa na kundi la mawahabi kujenga faraka na chuki na hasama baina ya Waislamu kwa kiasi kwamba mawahabi huwaita makafiri wale wasiofuata mwezi bandia unaoitwa mwezi wa kimataifa unaotangazwa na kundi hilo. Kwa nia ya kukuza chuki, mawahabi wamekuwa wakiuita mwezi ambao unatangazwa kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu na Mufti wa Tanzania kuwa mwezi huo ni mwezi wa BAKWATA. Kundi la Wahabi au kama wao wenyewe wanavyojiita Ansari Sunna au Salafi wameenda hatua moja mbele zaidi kwa kupoka kinguvu mamlaka ya kuwatangazia Waislamu na kuwataka kufunga na kufungua kwa kufuata tangazo la serikali ya Saudi Arabia, na wanaeneza propaganda kuwaaminisha Waislamu kuwa Saudia wanapofunga au wanapofungua ni lazima Waislamu mahala popote walipo wafuate tangazo hilo, kwa hoja kuwa huko Saudi Arabia ndiko Uislamu ulikoanzia. Hakuna mafundisho ya Kiislamu yanayofundisha utaratibu kama huo, na pia hakuna aya wala hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna itifaki ya wanazuoni wa Kiislamu inayotambua kile kinachosemwa na mawahabi katika uzushi wao wakikiita kuwa ni mwezi wa kimataifa. Uzushi huo wa mwezi wa kimataifa unakinzana kwa ukamilifu na Qur'ani tukufu pale mawahabi wanapodai eti Muislamu anatakiwa kufunga kwa kusikia tu habari za mwezi kutoka mahala popote, hata bila kujua ni nani ametangaza, nani aliyeuona, basi Muislamu akisikia habari hiyo afunge. Huu ni utaratibu ambao haupatikani katika Uislamu, wala nidhamu ya Uislamu haiwezi kuwa ya kihuni kiasi kama hicho. Kwa bahati nzuri, tatizo hili limemalizwa na itifaki ya wanazuoni wa Saudi Arabia katika kikao cha baraza la wanachuoni wa fikhi wa Kiislamu wa Saudi Arabia chini ya usimamizi wa shirika la Rabita al-Alami, baada ya kutoa fatwa chini ya anwani inayosema Tauhidul A'yad mukhalafan li shar'i wal aqli, kwamba kuzifanya sikukuu za Idi kuwa ni moja duniani kote ni jambo lililo kinyume na sheria, yaani Uislamu, lakini vile vile ni kinyume na akili. Yani mtu mwenye akili timamu hawezi kufikiri kwamba watu wanaweza kufunga kwa siku moja, hawezi kufikiri kuwa watu wanaweza wakafanya Idi dunia nzima, Idi ikawa ni siku moja. Hakuna uwezekano wa namna hiyo kwa sababu mbalimbali ambazo zitatajwa. Gazeti la Ukadh ambalo ni toleo namba 253 la tarehe 3 mwezi wa kwanza 2008 mwafaka na mwezi wa mfungo 5 tarehe 22 1429 Hijiria, linalochapishwa mjini Riyadh nchini Saudi Arabia, liliandika kuwa wanavyuoni wa Saudi Arabia wamesema ni kwa msingi wa makubaliano ya kisheria, yani itifak ya wanazuoni wa Kiislamu wa zamani na wa sasa, kuzingatia tofauti ya kuzaliwa mwezi na tofauti ya majira matali duniani kwa mujibu wa jiografia. Na hili linatokana na ukweli kuwa mchana ambao watu wa Maka wanafunga au wanasherehekea Idi inakuwa ni usiku au sehemu ya usiku kwa nchi nyingine.
Na kwa maana hiyo hakuna wa kuifanya, hakuna binadamu anaweza akaifanya sikukuu ya Idi au kufunga Ramadhani watu wote ulimwenguni wakafunga kwa siku moja na watu wote duniani wakasherehekea Idi siku ya mwanzo kwa wote kwa pamoja na wakati mmoja. Sababu nyingine iliyosemwa na fatwa hiyo ni tofauti ya njia zinazotumika katika kukubali kuandama mwezi. Katika baadhi ya nchi kuandama mwezi kunakubalika kwa kuonwa na macho japo na mtu mmoja tu. Lakini pia zipo nchi ambazo endapo hali ya hewa itakuwa safi pasiwepo mawingu, haikubaliki kuwa mwezi umeonekana kwa habari kutoka sehemu nyingine ya nchi nyingine. Zipo nchi ambazo huhesabu kuwa ni mwezi wa Ramadhani pindi mwezi unapokuwa umezaliwa kabla ya kuonekana. Na zipo pia nchi zinazohesabu mwezi wa Ramadhani kuingia kwa mujibu wa kalenda walizojiwekea. Wanazuoni hao wamesema hakuna sababu ya kisheria na za kiakili za kuyataka mataifa yote ulimwenguni kufunga mwandamo wa mwezi au nyakati zinazotangazwa na Saudi Arabia kwa sababu tu huko ndiko alikotokezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanazuoni wa Saudi Arabia wamepuuza madai ya wale wanaodai kuwa wote tufunge siku moja na tusherehekee Idi siku moja kuwa hayana msingi wala hayawaunganishi Waislamu kama wanavyodai wao. Huo ni msimamo wa wanazuoni wa Kiislamu wa Saudi Arabia, ambako mawahabi wanatuambia mwezi ukiandama Saudi Arabia sisi sote tufunge. Tena wanafika pahala wanapiga madebe mitaani usiku, wanatangaza, hata inafikia pahala wanasema maneno ya uongo. Mtu anatangaza kwamba mwezi nimeuona, wallahi mimi na hapa mimi ni fulani, mwezi uko pahala fulani, mimi nimeuona. Mwezi hauwezi kuonekana kihunihuni tu kutangazwa. Mtu anapokuwa ameuona mwezi ni lazima aende kwa mas'ul, yule mtu ambaye ana dhamana ya kutangaza mwezi, ili aweze kumkubali. Na kama yule mtu hana sababu za kukubalika, yule mas'ul, yani yule kiongozi mwenye mamlaka hayo, anayo haki ya kukataa kwamba mwezi aliouona fulani sio mwezi wa hakika, na amri yake ndio itakayofuatwa, na si hivyo wanavyokwenda navyo mawahabi. Almuhimu tu wao wanataka watofautiane na Waislamu wengine, ionekane kwamba wao ndio wanaojua dini zaidi kuliko mtu mwingine. Ni matarajio yetu kuwa mawahabi wataheshimu ukweli uliotolewa na wanazuoni wa Saudi Arabia na wataacha kujitenga na Waislamu wengine na kufahamu kuwa mwenendo wao ulikuwa unakiuka misingi ya Uislamu. Lakini hata hivyo, msimamo huo unapata nguvu zaidi kutokana na hadithi maarufu sana mbele ya wanavyuoni wa Kiislamu ya Kuraibu ambayo ni kama ifuatavyo. An Kuraib anna Umm al-Fadl bint al-Harith ba'athahu ila Muawiyah bisham qal qadimtu ash-Shama faqadaytu hajataha wastahalla alayya Ramadan wa ana bisham fara'aytu al-hilala laylata al-jum'a thumma qadimtu al-Madina fi akhir ash-shahr fasalani Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma thumma dhakara al-hilala faqala mata ra'aytum al-hilal faqultu ra'aynahu laylata al-jum'a faqala anta ra'aytahu faqultu na'am wa ra'ahu an-nas wa samu wa sama Muawiya faqala lakinna ra'aynahu laylata as-sabt fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 au narahu faqultu awala taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyamihi faqal la hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii kwa tafsiri yake nasema Kuraib alitumwa na Ummul Fadl binti Harith kwa Muawiya huko Sham, akasema nilifika Sham na nikamaliza haja zake na ukaandama mwezi wa Ramadhani mimi nikiwa Sham. Nikauona mwezi usiku wa Ijumaa, yani jioni ya siku ya Alhamisi. Nikarudi Madina mwisho wa mwezi wa Ramadhani, akaniuliza Abdullah bin Abbas. Kisha akazungumzia mwezi mwandamo akasema, je, lini mliuona mwezi? Nikamjibu tuliuona usiku wa Ijumaa. Akaniuliza tena, je, nawe uliuona? Nikajibu ndiyo, na watu wengine waliuona na wakafunga, na Muawiya pia akafunga. Akasema, lakini sisi hapa Madina Tuliuona usiku wa Jumamosi, yani Ijumaa jioni. Kwa hiyo tunaendelea kufunga hadi tukamilishe siku 30 au tuuone mwezi kwa macho yetu. Nikamwambia, je, hautosheki kuwa Muawiya aliuona na akafunga huko Sham nanyi mkamfuata? Akajibu Abdullah bin Abbas, hapana, hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bukhari na Muslim wamepokea hadithi hiyo na wameipa daraja kuwa ni hadithi sahihi. Katika hadithi hii tunajifunza kuwa katika kutafsiri kwake hadithi hii, Imamu Nawawi radhiallahu anhu amesema katika mlango wa kubainisha kuwa kila nchi inakuona kwake mwezi mwandamo, kwamba unapoonekana mwezi katika nchi moja, kuonekana huko hakukubaliki kisheria katika nchi iliyo mbali na hiyo ulipoonekana mwezi. Fatwa hiyo imesema hakuna hoja zozote zinazoweza kupindukia sheria au kuwataka wale wanaodai kufanya siku moja kuwa Idi au ndio siku moja kwa ajili ya Ramadhani kurejea kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ameipokea Abdullah bin Umar. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhakara Ramadhana faqala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia habari za mwezi wa Ramadhani na akasema, la tasumu hatta tarau lhilala, msifunge saumu ya Ramadhani, msifunge saumu ya Ramadhani hadi pale mtakapokuwa mmeuona mwezi. Wala tuftiru hatta tarauhu, wala msifungue kwa maana ya kukamilisha mwezi wa Ramadhani mpaka huo umeonekana mmeuona mwezi. Fa in ghumma alaikum fa aqdiru lah, ikiwa kama mwezi utakuwa haukuonekana, ukajificha mwezi usionekane, basi mtahesabu, mtaukamilisha kwa kuhesabu siku. Ni hadithi mashuhuri sana na imetajwa na wanavyuoni wengi. Imamu Ahmad ameipokea katika musnad yake, Imamu Maliki katika Muwatta naye vile vile ameipokea, Darimi ameipokea, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Ibn Majah, Nasai wa Ibn Khuzaima, na wote hawa wanasema kuwa hadithi hiyo ni sahihi. Waandishi wote hao wameipokea hadithi hiyo kutoka kwa sahaba Abdullah bin Umar. Yanayoelezwa ndani yake ndiyo mafundisho sahihi ya Uislamu yanayotokana na masahaba kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habari za mwezi wa kimataifa, hakuna riwaya kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam inayozungumzia uzushi wa namna hiyo. Kwa upande mwingine, hakuna uwezekano wa dunia kufunga na kufungua Ramadhani au kusherehekea siku ya Idi kwa pamoja, kwani nchi za dunia zinatofautiana siku na saa kutokana na jiografia. Kwa mfano, mji wa Makka unatofautiana na mji wa Wellington, New Zealand kwa saa 9. Mji wa Washington, Marekani unatofautiana na Tokyo, Japan kwa masaa 14. Mji wa Apia katika visiwa vya Samoa unatofautiana na mji wa Nuku'alofa katika visiwa vya Fiji kwa muda wa masaa 23. Wellington, New Zealand inatofautiana na Montreal, Canada kwa muda wa masaa 17, wakati Tanzania inatofautiana na Honolulu, Marekani kwa masaa 13. Katika hali kama hii ambapo sisi tuko mchana na baadhi ya eneo yatakuwa ni sehemu ya usiku, sisi tumeko tungali Jumamosi, baadhi ya nchi wameshaingia karibu wanafika asubuhi ya Jumapili. Katika hali kama hiyo, ni vipi mawahabi wanaweza wakaifanya dunia nzima ikafunga na kufungua siku moja, ili hali kila watu wana sehemu yao, wana wakati wao tofauti na mahala pengine? Aidha, upo uwezekano hata wa nchi moja au jirani watu wasifunge wala kusali kwa wakati mmoja. Kwa mfano, mji wa Dar es Salaam Tanzania unatofautiana na mji wa Kinshasa Kongo, ambayo ni nchi jirani yetu kwa muda wa masaa 2. Wakati Dar es Salaam watu wanafungua wakati mwingine na kula na kusali magharibi saa 12 jioni, Kinshasa ndio kwanza wao wanasimama kwa ajili ya kuswali swala ya alasiri. Aidha, kulingana na majira hakuwezi kuzifanya nchi hizo kuona mwezi au jua kwa pamoja. Kuna baadhi ya nchi ambazo mchana wake ni mrefu kuliko usiku wake, na kuna baadhi ya nchi ambazo usiku wake ni mrefu zaidi kuliko mchana wake.
Ndio maana Uislamu umeweka utaratibu kuwa swala la uthibitisho wa kuandama mwezi liwe chini ya makadhi na mamufti katika kanda zao, na hilo ndio jambo lenye manufaa kwa umma wa Kiislamu, na hiyo ndio itifaki iliyofikiwa na mashehe wote wa Saudi Arabia katika mkutano wao. Hawa mawahabi wanatuambia tufuate kwa kufua, tufungue ama tufunge Saudi Arabia wakisema. Hii fatwa ninayoisoma hapa ni fatwa ya wanazuoni wa Saudi Arabia, na mtu yoyote ambaye haijui hiyo fatwa au hajaiona awasiliane na sisi, tutampa hiyo fatwa ambayo ni msimamo wa Saudi Arabia kwamba kila nchi itafunga kwa kufuata tangazo litakalotangazwa na mufti katika nchi yao au kadhi katika nchi yao kulingana na utaratibu uliopo katika nchi husika. Tanzania hapa, mwenye mamlaka ya juu kwa Waislamu ya mamlaka ambayo yanatambulika ni mufti wa Tanzania. Yeye ndio mwenye mamlaka ya kuambia Waislamu kwamba leo mwezi umeonekana, kesho nendeni mkafunge. Mtu mwingine yoyote mamlaka hayo hana. Akiwa anafanya hivyo, ajijue tu kwamba yeye anafanya jambo hilo kwa nia mbaya, nia ya kutaka kuwafarakisha Waislamu, kujenga chuki, kujenga hasama baina ya Waislamu, jambo ambalo halikubaliki kabisa kwa mtu kiongozi wa dini kufanya mambo kama hayo. Kadhalika, Ramadhani si faradhi pekee katika Uislamu. Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani sio pekee faradhi katika Uislamu. Tungetumai pia mawahabi wangekuwa wanapigania pia Waislamu wote dunia nzima waswali swala ya adhuhuri wakati Saudia inapokuwa inaswali adhuhuri. Kwa bahati nzuri, msikiti wa Madina una television pale inaonyesha kila kinachofanyika katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam masaa 24, na hivyo hivyo katika Kaaba, katika Baitul Haram pale Maka kuna TV television inaonyesha kila kinachofanyika. Kwa hiyo hata ukiwa nyumbani kwako unaweza ukafungua TV yako, utasikia adhana na utamuona muadhin na utaona swala inavyokimiwa. Na wewe kaa nyumbani kwako, funga mikono, mfate imamu. Imamu si yuko Maka? Haiwi kwamba imamu huyu tunamfuata kwa sababu ya Ramadhani tu. Hapana, tufate Maka na katika swala pia. Unapokuwa unaswali dhuhuri pale Maka, Wellington ambayo ni masaa 9 mbele, ina maana wao kule Wellington wanaswali swala ya Isha wakati Maka wakiswali adhuhuri. Kwa hivyo kama hoja ni kufuata Maka, basi hawa watu wa Wellington wanakosea. Kwa nini wao wakaswali Isha, Maka wanaswali adhuhuri, na Maka ndio inatuongoza sisi? Kwa hiyo jambo hili ndugu zangu Waislamu, tunalitolea tahadhari kubwa mbele ya Waislamu wote mahala popote walipo. Kwanza watambue Saudi Arabia ambako ndio kimbilio la mawahabi, wanazuoni wake wote wamekutana, wamesema swala la mufti wa nchi, swala hili la Ramadhani kutangaza kwamba inaanza lini, mwezi umeonekana haukuonekana, hilo ni swala la mufti katika maeneo yao. Sasa inapokuwa wewe sio mufti na unatamani sana wewe ndio uwe kiongozi wa Waislamu, wewe ndio tamke tamko wa Waislamu wa kufuata, kwa nini usisubiri? Kwa bahati mbaya mufti ni cheo cha mtu mmoja tu, hawawi wengi. Haji mufti mpaka huyu mufti aliyopolewa aondoke, ajiuzulu au afe, ndio utakuja mufti mwingine. Sasa kama wewe ni Muislamu, basi jaribu kuhakikisha kwamba unatenda Kiislamu. Huna haki ya kutangaza kwa Waislamu kwamba mwezi umeonekana. Kama umeuona mwezi, nenda kwa mufti kamwambie mimi nimeuona mwezi. Lakini swala la kwamba wewe unatangaza, unapita na madebe usiku na maspika usiku kupiga mnada na kuwafanya watu waingie katika taharuki, kuwafanya watu waingie katika wasiwasi, ni swala ambalo ni la kiibilisi na ni swala ambalo halimo katika desturi ya Uislamu. Sasa wewe kama ni sheikh, ni vipi unafanya vitendo kama hivi? Hamchoki? Watu wanajiandaa kwa ajili ya Ramadhani, nyinyi mnajiandaa kwa ajili ya kuleta faraka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, wale maamuma kama mimi, nakupeni indhari kwamba msifuate tangazo la mtu mwingine yoyote, kwa sababu hana mamlaka ya kutangaza mtu mwingine yoyote isipokuwa ni mufti peke yake. Ndio sheria inavyosema, ndio itifaki ya wanazuoni wa Saudi Arabia wametuamrisha hivyo. Alikuja huyu Sheikh Al-Arif, alikaribishwa pale msikiti wa Mtoro, aliulizwa katika masala ya Ramadhani, Tunafanyaje kuandama kwa mwezi? Al-Arifi akasema mwezi wa Ramadhani kuandama kwake taarifa ni zile zitakazotolewa na mufti wenu, sio za Saudi Arabia. Na swali hilo liliuliza Kishki. Sasa bado tu hamjafahamu kwamba mnapotoshwa. Tujaribu kuhakikisha kwamba tunaondoa hii misukosuko, tunakuwa na nidhamu, tunakuwa na adabu kwa uongozi. Na hata kama wewe hautaki kuwa chini ya BAKWATA au na taasisi yako, lakini hili la kufunga Ramadhani mamlaka yake yako chini ya mufti. Kwa hiyo ni lazima kufuata kama wewe unataka dini. Kwa hiyo natumai inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mawahabi na hasa viongozi wao watajaribu kurudi nyuma kuhakikisha kwamba wao sio sababu ya kuingia misukosuko baina ya Waislamu, kutukanana, kukufurishana, kufanyiana kejeli kwa maana tu ya kutaka kugombea wao ndio waonekane wanawaongoza Waislamu kinyume na sheria. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuje tukutane katika Ramadhani na atujalie matayarisho yetu yawe mazuri na atupe taufiki ya kutekeleza yale ambayo ni yana kheri na tuepushe na hii migongano ambayo inaleta misukosuko baina ya Waislamu na kuleta faraka baina yetu. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.